Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR, ambako kampuni yako ya matangazo ya PPR inakupa nafasi ya kupata habari kwa undani zaidi kuliko ile ambayo tumeizoea. Leo niko taasisi ya TradeMark East Africa Tawi la Tanzania, ambako taasisi hii imetembelewa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ally. Karibuni basi msikie kidogo kuhusiana na mazungumzo haya na nini ambacho Mheshimiwa Waziri amekiona hapa TradeMark. Naitwa Pascal Mayalla. Karibuni watazamaji. Tunaye Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ally, ambaye ametembelea hapa Tanzania bara kwenye taasisi ya TradeMark East Africa. Labda Mheshimiwa Waziri, kipi kilichofanya umeamua waziri kutoka Zanzibar kuja kutembelea taasisi ya TradeMark East Africa hapa jijini Dar es Salaam?
Unajua, kikubwa kama nilivyosema mwanzo, nikasema suala la biashara ni la kitaifa, kwamba huko nje tunahesabiwa Tanzania, kuna products zetu zikienda kule Tanzania, ingawa utasema imetoka Morogoro, imetoka Zanzibar, imetoka wapi, lakini Tanzania. Na tulikutana na watu wa TradeMark, kulikuwa kuna shughuli moja fulani kule Chemba, nikaenda kuzungumza nao, nikajua kazi zao wanazozifanya, kwa sababu unaposema uchumi wa Tanzania uwe wa viwanda, viwanda vinapitia njia ya biashara, ndio vehicle yake. Kwa tuliona kwamba ili kuweza kushajiisha viwanda lazima biashara, utaratibu mzima wa biashara utizamwe upya, na kuna sehemu watakiwa zile sheria na taratibu zote zinatakiwa zitizamwe, jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya uzalishaji, jinsi ya kupeke, jinsi ya kuuza, jinsi ya hao unaouzia wakoje, wako wapi, utawafikia vipi. Kubwa nyingine ni kwamba utaratibu gani wa fedha za kuweza kwa sababu biashara hakuna mtu anatumia pesa yake kwa biashara, ni Tanzania tu ambao anatumia pesa yako. Biashara lazima usaidiwe. Kuna vitu ambavyo unatakiwa mfanya biashara anapouza nje asaidiwe, kama apewe insurance, apewe kitu cha kuanzia, vitu kama hivi. Nikasema mahali pazuri pa kupata hayo yote, nazungumza na watu tunafahamiana lugha, kwa sababu wao wataalamu na mimi mtaalamu wa fani hii, lugha zinafahamiana, na najua kwamba jawabu nitapata hapa zitatuwezesha Zanzibar kupiga hatua nyingine muhimu. Na ndio maana nikaja leo na nimefurahi sana kuja. Nimeona kama nimefanya jambo la busara kukutana na kuwakaribisha kabisa. Hii ni kuwakaribisha rasmi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tufanye kazi pamoja kama wanavyofanya kazi na Wizara ya Viwanda na nini hapa Tega Uchumi hapa Tanzania bara.
Asante sana. Nimeona Mheshimiwa Waziri wa Zanzibar Mheshimiwa Amina Salum Ally anakuja kuzungumza na wewe. Wakati akizungumza unamuona kama waziri amekuja sasa, yani kama kuleta mahitaji ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye TradeMark. Wakati nilifikiri kwamba alivyokuwa anazungumza kama vile anazungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano, jamani mtusaidie. Kipi ambacho mna mpango wa kuisaidia Zanzibar?
Kwanza mi nadhani nipongeze moyo aliokuwa nao Mheshimiwa Waziri. Ukweli ni kwamba sisi kama TradeMark tulitakiwa kwenda kumtembelea Zanzibar, lakini akawa amepanga ziara ya kutembelea Tanzania bara na kutembelea taasisi mbalimbali, mojawapo ikawa ni taasisi yetu. Kwa hiyo tuliona ni heshima ya kipekee. Lakini la pili ni kwamba unapopata ombi kama lile kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ambaye anahusika na biashara, masoko na viwanda, tunalichukulia kwa uzito wa kipekee. Na ndio maana wala sikutumia muda kufikiri kwamba unapopata ombi kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ni sehemu muhimu ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni karibu ni amri. Pamoja na kwamba analeta kama ombi. Ndio maana nikatoa ahadi mbele yake kwamba timu yangu itafanya kazi na timu yake haraka iwezekanavyo ili kuhakikisha yale ambayo yanawezekana kufanyika haraka tutayafanya haraka, yale ambayo inabidi tuyapangie mkakati tutapanga mkakati kuhakikisha kwamba yote yanatekelezwa. Watumie muda mfupi iwezekanavyo katika vituo vya mipaka kama ni bandari au mipaka ya nchi kavu. Kwa hiyo niliona ni nafasi kubwa ya mimi kutoa mchango wangu kwa Tanzania kutoka ule mchango nilikuwa natoa kupitia asasi za kiraia kuja kwenye mchango wa kusema kukuza uchumi kupitia ukuzaji wa biashara. Kwa hiyo nafikiri nashukuru Mungu sasa nina miezi miwili tatu karibu toka nimeingia, ninaona mchango ambao ninaofanya kwenye kuongeza au kukuza uchumi wa Tanzania na kuunga mkono pia kauli ya Mheshimiwa Rais ya kukuza viwanda, kwa sababu huwezi kukuza viwanda bila kukuza biashara.
Na labda kwa muda huu uliokaa sasa mfupi wa hii miezi yako miwili mitatu mpaka mwezi huu wa 10, una mpango wa kuchukua TradeMark hiyo ambayo umeikuta, una mpango wa kuipeleka wapi?
Kwanza nafikiri kwa ukiangalia mtazamo wa nchi na tunapotaka kwenda, fursa iliyopo ndani ya TradeMark ni kubwa sana. Na changamoto ambayo nimeiona mpaka sasa Ni uwezo wa taasisi za Kitanzania kuitumia fursa iliyopo ndani ya TradeMark. Kwa hiyo kimoja ambacho nitakuwa najaribu kukifanya ni kuwapa changamoto watendaji serikalini, sekta binafsi, asasi za kiraia, kueleza kwamba TradeMark ni fursa kubwa ya kuwa na utaratibu ambapo kuna taasisi ambayo inaweza kufanya kazi nao kutatua changamoto za biashara na za uwekezaji zilizopo Tanzania. Sisi tuna rasilimali na rasilimali ambazo zipo za bure, wala hela tunazozitoa sio mkopo, ni ufadhili. Na tuko tayari kufanya kazi na taasisi za serikali ambazo zinahusika na biashara kutatua matatizo yao ili kuongeza ufanisi na kuongeza uwezo wao.
Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Habari Zaidi ya Habari na PPR kwa siku hii ya leo, ambako tumeangazia kidogo ziara ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ally. Kutokea kwenye Habari Zaidi ya Habari na PPR, tuwasiliane kupitia namba hii unazoziona. Naitwa Pascal Mayalla, Habari Zaidi ya Habari na PPR. Asanteni na kwaherini.